Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita, Manjale Magambo, amewataka vijana mkoani humo kutoshiriki katika makundi ambayo yamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha maandamano yanayopelekea hali ya hatari katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hayo ameyasema wakati akifunga makambi ya Umoja wa Vijana wilaya ya Chato yaliyokuwa yakifanyika kata ya Buselesele, ambapo amesema maandamano yaliyofanywa Septemba 23 na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yalikuwa na viashiria vya kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa.
Lakini ndugu zangu wananchi wa Buselesele, nataka niwaambie, vyama vya upinzani vimekosa ajenda, vyama vya upinzani vimekosa sehemu ya kutokea, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan kawashika pabaya, si ndivyo jamani? Kawashika pabaya, na ndio maana kila kukicha wanapanga maandamano. Hata maandamano ya juzi sio kwa sababu walizozisema. Mimi nataka niwaambie ukweli, wameamua kufanya maandamano ili wavuruge uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatutokubali. Hawana sababu nyingine, lakini sababu pekee ni kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuwakataeni, tusishiriki maandamano yao, tujiandaeni sisi na uchaguzi. Lakini wamejipanga kuvuruga uchaguzi huu kwa kutukana jeshi letu la polisi, kwa sababu hawa ndio walinzi wa amani yetu. Leo tuna miaka 60 na ya uhuru, hatujawahi kupigana. Polisi na vyombo vya ulinzi vinafanya kazi. Wameona watu watukane, wachonganishe na wananchi, ili tusiwe na imani na jeshi, wapitisha ajenda zao ili uchaguzi uvurugike. Tuwaambie tumewashtukia na hatuko tayari. Na somo limeenda, somo limeenda. Juzi Dar es Salaam mmeona, Watanzania tumeshajielewa. Watanzania tunahitaji kazi. Kwa kazi ilizofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna Mtanzania mpumbavu wa kwenda kuandamana na mambo ya kijinga. CCM oye! Na mimi niwaambie, kwa serikali hii inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna kitu chochote watakachogusa. Na sisi vijana wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumesema tutailinda amani ya nchi yetu kwa wivu kuliko kitu chochote. Na vyama vya siasa, tunatoa rai kwa vyama vya siasa au vikundi au mtu yoyote anayetaka kutumia vijana kuvuruga amani ya nchi hii, hatuko tayari kumwona mtu kama huyo, na tunavionya, tumeshavijua hivyo vyama. Wanapanga kutumia vijana ili kuvuruga nchi yetu, wanapanga kutumia vijana kuvuruga maendeleo yetu. Na wasii vijana wa Buselesele, na wasii vijana wenzangu, hivi vyama tuvikatae. Hivi vyama ni maadui kwetu, hivi vyama havitakii mema. Sisi vijana tuna kesho kubwa, tuna kesho ambayo inatuhitaji. Tukiona amani yetu inavurugika, hiyo kesho hatutaiona. Wazazi wetu na wazee wetu wameilinda nchi hii mpaka leo. Sisi tunatamba na tunazungumza kwa sababu walilinda wakiwa vijana kwa wivu mkubwa, na sisi kwa wakati huu tuilinde nchi yetu kwa wivu mkubwa. Wasitokee watu kwa uchu na tamaa zao za madaraka wakataka kutugawanya. Kuna watu wengine nchi zao sisi hatuziingilii, nchi zao hatuwapangii. Mheshimiwa Rais aliwaambia vizuri, wasitupangie cha kufanya. Tanzania ni ya kwetu, tutapanga wenyewe, na mpangaji wa Tanzania hii ni Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mji huu wa Buselesele na Katoro ni mji wa biashara. Hawa wana mpango tuanze maandamano, biashara hizi tutazifanyia wapi? Tukae maandamano, familia zetu nani atatulishia? Kwa hiyo mimi niwaombe tuilinde amani yetu. Vijana wenzangu, nimekuja mbele yenu hapa kuhamasisha swala la uchaguzi na kulinda amani yetu. Ndugu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi lazima tuwe na maandalizi ya uchaguzi. Tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 tutakuwa na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye makazi yetu. Na huu ndio ujumbe ambao tunatamani Na tunahitaji kama Chama cha Mapinduzi uweze kuwafikia wananchi wa Buseresere na wananchi wa mkoa mzima wa Geita. Ndugu zangu wananchi, hauwezi kwenda kwenye uchaguzi kama haujajiandikisha kwenye daftari la mkazi na la mpiga kura. Wengi tunahusisha kadi ya mpiga kura na uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini haiko hivyo. Kadi ile ya mpiga kura itahusika pekee kwa ajili ya uchaguzi mkuu tu. Hivyo wananchi tujiandae kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 tutakuwa kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la mkazi kwenye eneo lako unaloishi na unalotokea. CCM oye!